Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hiyo hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye exclusive interview nipo na REEZY Khan, alafu behind camera amesimama Laksha Baba. Huku kwetu tunaishi kaa watu tukiwa kwenye exclusive kama hivyo unavyopata kutuona inakuwaje mzee?
Niko poa sana kama kawaida.
Show. Harakati. Maisha yanaenda.
Ala sana sana.
Mchongo ule ule sana.
Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Grand Music ambao wanahoji kuwa washikaji wanapiga kazi, lakini pia mtandao wao wa YouTube ni kama hawakimbizi kwa upande wa watazamaji, na maanisha kuwa viewers. Hii ikoje na una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV kabla ya kwenda inbox zaidi na kesi yetu ambayo imetuleta siku ya leo?
Unajua unapokuwa mtu anataka kuzungumza jambo lake, huwezi zuia mtu asiongee bro. So mtu kama ameamua kuzungumza azungumze, lakini ngoja kuangalia kwamba kwa udogo tulionao, tulikuwa hatuna majina bro, tulikuwa hatuna chochote, hatufahamiki popote, lakini tumekuja tumefanya kazi yetu ya kwanza mpaka sasa hivi na 9,000 kwenye mtandao wa YouTube. So hatuwezi kusema kwamba haitembei, inatembea bro na inalipa. Na ni kitu kigumu sana kwa mtu ambaye bado unaanza hapo unafikia hatua kama hiyo. So kwa sisi tunaona tunafanya vizuri na kazi zetu zinaenda, na soon tuko na collab nyingi ambazo tunazifanya na kazi zitaenda, kwa sababu tulikuwa bado tunafanya mziki aina fulani ya mziki fulani wa kibabe. Lakini sasa tunataka tubadilishe aina fulani. So ni kitu ambacho tunaamua bro, sisi tukiamua tufanye my song kila siku anapigwa kwenye mchiriko, ni sisi tunajua, maana tunajua mziki wa nyumbani uko vipi. So tukiamua tupige nyimbo za hapa hapa nyumbani kwetu ambazo labda ni za sherehe sherehe za nini nini bro, zinaenda. Kwa hiyo sisi kwamba tunajua kwamba tunafanya huu mziki unatembea vipi kwenye mtandao, na tukiingia kwenye aina fulani ya mziki huu utafanyaje kwenye mtandao. So kiukweli tulikuwa tunataka kwanza kuonesha watu kwamba tunaweza kufanya mziki wa kibabe na mziki wa kushindana na hivyo. So tunataka tena kidogo turudi tufanye nyimbo za kawaida za hapa hapa na zitakuwa ni hit song. Kila hit tutatoa itakuwa ni hit song.
Okay.
Yeah.
Kila ngoma ambayo mtaitoa itakuwa ni hit.
Yeah.
Kwa nini unaamini kila ngoma ambayo mtaitoa itakuwa ni hit?
Kwa sababu tunataka tufanye kwanza kitu mashabiki zetu wanafanya nani wanapenda, kwa sababu mashabiki zetu mara nyingi wanakuwa wanatushauri sana kwamba tufanye nyimbo zetu za nyumbani. Unajua kuna nyimbo zetu za hapa za kiasili, kusema kwamba hata ukifanya nyimbo kila mtu anasema kwamba ile nyimbo ni ya sehemu fulani. That's why tumefanya hivyo. So jambo la kusema kwamba najiaminisha kwa sababu tunaenda kufanya kitu ambacho mashabiki zetu wanapenda na muziki wetu hapa nyumbani unavoenda.
Right.
Yeah.
Jana kuna sakata ambalo lilikuwa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube, Instagram, sawa, baada tu ya Neli wangu na Emoda Papa kupanda live kwenye Instagram, sawa, na kuwa wanadisi issue ya Diki. Diki kutoka hapa tulipo kuingia Kigoma ndo kwenda kufanya mziki international au kutoboa kimaisha ama vipi? Wewe una comment gani kuhusiana na hili? Na hisi kuwa sakata ulifuatilia?
Yeah, nilifuatilia ile issue mwanzo mwisho. Lakini mimi wasionangi kama kwamba kuna point sana kukaa unamdisi mtu bro. Unajua haya maisha tunaishi ndio, lakini unaweza ukawa unafanya kitu ukahisi kwamba unapatia, kumbe unakosea. Yeah, iko hivyo. So wao kule walijiaminisha kwamba watakapotoka hapa, watakapofika maeneo fulani wakifanya collab na kina Alikiba kama alivyodai kina Patoranking, ingawa hizo collab zao mpaka leo hatujai kuziona. Wao walihisi kwamba kwa hatua fulani watakuwa wamefika sehemu fulani, lakini kusema kwamba eti kuwa unawacheka kwa sababu labda wamefika sehemu fulani afu mambo labda hayaendi kwa muda huu au hawafanyi chochote kwa muda huu, sidhani kwamba ni big issue au ni kitu kwamba ya kufanya kwamba cha kumcheka mwenzio, kwa sababu bro, nobody knows tomorrow. Unaweza ukawa uko hapa, uko Marekani, hapo hapo Marekani na mambo yako yakabuma bro. Kwa sababu tukaje kuangalia kwamba kuna wasanii wengi sasa hivi walikuwa wanafanya kitu chao hapa kinatembea kinaenda, lakini ukifika pale Marekani sasa hivi bro, mambo yaendi. Kazi zao haziendi, kwa sababu kule walichokuwa wanafikiria hapa kwamba kipo Marekani sivyo. Wamefika kule wanakutana kwamba kule kuna kazi bro. Hamna muda wa kuspendi, pale ni kazi tu kazi. Ukija kuangalia hata nguvu aliyokuwa nayo Emoda bro, sasa hivi imepungua. Ukiangalia asilimia nyingi sana, yule ni mwanangu, siwezi kumponda, lakini imepungua sana. So ukija kuangalia utakuja kuona kwamba kuna utofauti. So sioni kwamba ni big issue kwamba kuzungumzia mtu vibaya kwa sababu labda ametereza, labda tu yupo kwenye changamoto fulani, labda kwenye hali fulani, labda ameshuka, kwamba sasa iwe ni sababu kubwa ya wewe kumfanya ikawa ni chanzo cha wewe kumfanya sasa labda aonekane ule mtu kila siku unakuwa na mdadisi. Ule mtu ambaye ana familia bro, ana mke, ana watoto, ana lebo iko pale inamtegemea kama CEO. Sasa nafikia tu unakuwa unamchamba vile kwenye media, unategemea wale watu ambao wanamtegemea wamchukulie vipi. Mimi sija support sana yale mambo, ingawa sana waliongea wanamcheka sana. Ndio sometimes alituzalilisha kwamba alihisi kwamba akiondoka hivi anatoboa. Sisi ambao akawa sisi wasanii hapa kana Twitter loko, hatuna future, tunafanya muziki wa familia, muziki wa ukoo.
So yeye akajikuta kwamba kaondoka, ameenda kufanya mambo makuu, lakini alichofikiria sivyo bro. Hapa TZ kuna wasanii wengi bro wanaimba vibaya mpaka leo hawana majina bro. Kwamba utoke tu camp hapa na utoboe hapa mwanangu ni mtihani mkubwa. So hizi support sometimes waga zinatutia kichwa mawe, afu tunajifanya kwamba tunajua. Ila kwa upande huo naweza kusema kwamba wasiwe sana na issue za kumdiscuss mtu kwamba kwa sababu kateleza, kwa sababu wewe unaweza kujikuta leo uko juu, lakini kesho ukafika tena zaidi ya yule ambao wewe unamcheka. Yeah.
Lakini pia kuna exclusive interview ambayo nilifanikiwa kufanya na Edwin. Okay. Tukawa tumechukua story takribani hata dakika 16, dakika 17. Ulionekana pale Reels na account yako ilikuja ika comment. Bonge la comment mzee, ni kama gazeti fulani hivi, au sio? Lakini jambo ambalo lilikaririka pale ni ile ulijaribu kumwambia Edwin awe mwazi zaidi sana akiwa kwenye media, aweke wazi issue kuwa mliwahi kudeti. Sawa. Hii issue ni kweli mliwahi kudeti au uli comment tu yani kama kishikaji, kama kutania au ikoje ikoje ile swala?
Kitu ambacho naweza kukuambia kwamba hata sasa hivi ukimuita Edwin umuulize kwamba ushawahi kutoka na REEZY Khan, atakwambia hapana.
Right. Okay. Right. Kwa nini hapana?
Unajua si tunaishi maisha fulani. Unajua hapa camp bro, tunaishi hapa maisha fulani ya kutegemea watu ambao wako hivi mamtoni.
Right.
So unapokuwa labda mimi na mwanaume wangu aidha na mwanamke wangu ambao yuko huko, ambao ndo niko nao sasa hivi. Alafu ifikie tu hatua kwamba kuna mtu natoka naye ni hapa hapa ambao labda hanikizi mahitaji yangu, labda nikawa labda anahitaji kusuka, kupendeza, hanipi. Alafu kuna mtu ambao kule kidogo ananisaidia vile vimia mia mbili. Kwa lazima mimi ukiniambia huyu mtu hapa mimi nitamkataa kwa sababu nisijaribie nini? Tonge kule.
Yes.
Nafikiri unanielewa. Hiyo ni sababu, that's why waga sikuwahi kumlaumu. Lakini sasa inapofikia hatua kwamba huwa ananikana, yani kunikana fulani kwamba kama mimi sio level yake, labda hatujai kutoka, labda siwezi kuwa naye. Wakati bro mimi nikifika pale kwa Edwin bro, mimi napewa kiti bro.
Yeah.
Nakaribishwa ndani. Bro.
Kama mkwe, kama rafiki.
Yani kama mkwe bro. Pale nikifika pale mimi yani ina maana kwamba kuna kama kupo kuna mazingira fulani lazima awekwe sawa. Kwa sababu mimi nimefika pale. Mimi naongea na mama yake mzazi, naongea na kaka zake, naongea na wadogo zake, mawifi zake wote. Kwa mimi nikifika pale mimi najulikana. Lakini sasa ya issue anayokuaga labda ananifanya kama sijui ni aje, waga mimi sipendi.
Right.
That's why ni comment vile, yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini usiku wa wapendanao duniani au tuseme kuwa Valentine's Day, sawa? Mliibuka pale Katabaa mkiwa wawili, mmependezana pia, sawa? Siku ile ilikuwaje? Pale mlikuwa tayari mmeachana au mlikuwa bado mpo kwenye mahusiano?
Oh, tulikuwa bado tuko kwenye mahusiano kwa sababu ya ukija kuangalia siku ile mimi ndo waga ni nani birthday yangu, mimi siku nimezaliwa tarehe 14 mwezi wa pili.
Mlikuwa bado mpo kwenye mahusiano. Yes.
Lakini sasa siku ile ilifikia hatua kwamba tukaona kwamba hatuwezi tukasherehekea birthday wakati kule Qatar kuna party ambao kuna wasanii wengi ambao watakuwa kule, maana kupo sijui kuna uzinduzi pale.
Right.
That's why tukaamua tutoke kama couple na tulitoka kama couple.
Okay.
That's why uliona tulivalia right, Mrs. Right na Mr. Right. Ndio ilivyokuwa hivyo. Lakini unaona hata kwenye exclusive yako alikanusha akakataa. So mimi simlaumu kwa sababu anajua akiongea kitu fulani atajaribia.
Right.
Yeah, hivyo yeah. Yeah.
Lakini nini sababu ya ninyi wawili kuachana na ilikuwaje?
Unajua mambo ni mengi sana.
Okay.
Wanasemaga siku zote machupa yanapokuwa yako pamoja lazima yagongane. Na kwenye kugongana kule kuna kupasuka au kuacha zile nyufa ama kuvunjika, yani kusema kwamba kuvunjika upande mmoja hizo upande, yani ikifikia tu labda kwenye kugongana vyote vimevunjika. That's why inafikia tu kwamba unaweza kuachana na mtu afu usijue hivi tuliachana kwa nini, hivi sababu ni nini.
Okay. Okay.
So iko hivyo, so kwamba labda ifikiaga tu mimi nikamwambia Edwin mimi nawe basi, au yeye akaniambia Rizkani mimi nawe basi, tuliachanaga tu for nothing. Yeah.
Okay. Lakini pia nilijaribu kufuatilia status WhatsApp za Rechopian. Kuna moja ya status ambayo alikuwa ameongea kwa namna fulani ama nyingine kwa kumaanisha kuwa kuna time ambayo aliongea na wewe ukawa umemfafanulia issue nzima ikoje, sawa? Lakini pia kuna time ambayo aliongea na Edwin pia. Alafu baadaye pale akawa da, where is yani sijui nini kama namna fulani ya utani, sawa? Lakini pia nakumbuka ushawahi kuniambia kuwa uliwahi kudate na Rechopian. Hii ikoje? Kwa nini yani Rechopian yani amekuwa rafiki yako lakini pia amekuwa rafiki yake na Edwin, wakati unadai kuwa ushawahi kudate na Rachel lakini pia ushawahi kudate na Edwin?
Unajua mimi kwanza na tabia fulani kwamba mimi nikiachana na mwanamke siwekagi naye uadui.
Okay. Right.
Ila yale mazoea tu ndo waga yanapungua.
Okay.
Ila kusema kwamba eti labda tukikutana za huko aziungi za huko mimi hiyo tabia sina. That's why inafikiaga hatua mimi naweza nikamchana mtu.
Okay.
Yaani mimi kwenye swala la kukuchana bro, mimi waga simuogopi mtu. Yaani mimi ukinizingua au nikiona tu umefanya vitu ambavyo ni nonsense kwangu, mimi naenda kwenye media na kuchana na kutukana, alafu baadaye tunawasiliana kama kawaida. Ni mwanangu. Kwa hiyo sema kwamba swala la Rechopia kuwasiliana na Edwin bila kuwa na tatizo, swala la mimi na Rechopia lina muda sana.
Okay.
Tulikuwa kwenye mahusiano enzi hizo, hajawa Rechopia bro.
Yeah.
Rechopia nimekuwa naye kwenye mahusiano hajawahi kuzaa. Sasa hivi Rechopia ana watoto sijui watatu.
Right.
Unaweza ukaangalia kwamba can you imagine kwamba kuna long distance kubwa sana kwamba mtu before hajawahi kuolewa mpaka akaja ku get marriage kapata watoto hivyo. So kuna long distance, that's why ilifikia tu kwamba tukawa tu tumebaki kuwa marafiki kwa Rechopia. Lakini kusema kwamba labda mimi na Rechopia kuna tatizo au labda kwa sababu mimi nimeongea na Edwin, lazima atanimind kwa sababu naongea ukweli. Lakini wale wawili lazima watawasiliana. So siwezi jua why yeye aliandika vile kwenye status zake, sema si unajua ni mnoko, alafu sometimes anatafutaga pa kupenya. Rechopia ni mpuzi, yeah.
Poa. Exclusive interview ambayo nilifanikiwa kufanya na Edwin ilikuwa ni juzi, lakini pia jana Edwin akamtambulisha mpenzi mpya. Wewe kwa upande wako ilikuwaje?
Fresh tu baridi.
Baridi.
Yeah.
Umekanwa juzi alafu jana akatambulisha bebe mwingine.
Ile issue waga ipo kwa sababu mimi mwenyewe sipo single bro. Mimi niko na mwanamke wangu ambaye ananipenda, ananijali, ananifanya na vimba kempo hapa. Yupo ananijua popote alipo. Msema swala kama lile mimi nilishangaa kwa sababu unajua Edwin ni mtu ambaye anajifanyaga hanaga yale mahusiano ya mtandaoni ya public.
Okay.
Ni mwanamke anajifanyaga avagi nguo fupi, anajistia, anajishimu sana na anahisi kwamba kuweka mahusiano ya public labda ni kujidhalilisha.
Okay.
Lakini kile kitu kwangu kilikuja kuwa tofauti na ninavyomjua Edwin. Why?
Kwa nini?
Edwin asha date na wanaume kibao bro, wengi sana.
Yeah. Right.
Lakini mpaka leo naweza kukwambia mpaka leo hajawahi kutambulisha hata mzazi mwenzake ambaye alizaa naye watoto wawili kwenye media, hajawahi kutokea.
Okay.
Kwamba ni mtu mwenye siri sana. Lakini ifikia tu mpaka anaenda anamtambulisha mwanaume wake, nilikuja nikaona kwamba kuna power, the power of money. Yaani kuna nguvu ya kitu fulani, na kuja kuangalia kwamba yule mtu bado ametoka mamtoni kaja hapa. Edwin ashadate na wanaume wengi, lakini hajawahi kudate na mwanaume ambaye labda katoka Marekani amefika hapa afu ameingia kwenye mahusiano. Hiyo ilikuwa haijawahi. So hata kama angekuwa labda ni mimi, kuna mtu katoka huko mamtoni ananipenda kama niko hivi, lazima nitembelee fursa. Kwa hiyo iko hivyo. That's why Edwin alifanya vile, akajiachia, akafanya anachojisikia, lakini mimi tu namuonea huruma kwa sababu unajua wanaume ambao wanatoka Marekani blaza, wanakuwa na hali fulani ya kukania watu.
Okay.
Kwamba mimi kuna msichana fulani fulani fulani, hawa lazima. Si unanielewa? So mimi namuonea huruma kwa hilo kwa sababu yule mshikaji tu kwanza ninavyomuona hawezi kumuoa Edwin.
Okay.
Hawezi kumuoa. So ni watu fulani wanakuja kushusha brandi za watu. That's unaona kwamba hata dada zetu wanakuwa wanajiposti mapicha ya ajabu ajabu. Sababu ni hawa hawa wanaume brothers. Hawa wanaume wako huko. So kama dada yangu, kama msanii mwenzangu, lazima nisifurahie sana kivile, japo siwezi kuingilia mahusiano yao. Lazima kwa sababu naona pale hamna kitu. Kwa sababu gani bro? Kuna exclusive alidai kwamba yeye yule mwanamke, yule mwanaume wana miaka miwili.
Right.
Huo ni uongo. Nikija kuangalia pale kwenye Sabasaba, yule mshikaji alikuwepo pale. Lakini distance ambayo ilikuwepo pale ilimaanisha kwamba wale watu hawana mawasiliano yoyote. Sabasaba ni juzi juzi hapa tarehe 7 hapa mwezi wa 7 huu. Nikija kuangalia Edwin alikuwa upande wa kushoto, yule mshikaji alikuwa upande wa kulia. Hapa katikati kuna upande mwingine, sio kwamba labda mmoja alikuwa hapa mwingine hapa. Mmoja alikuwa huku, hapa kuna upande mwingine afu huku. Kwa hiyo kwamba ni kiasi gani kulikuwa hamna mawasiliano. Mimi ninavyomjua Edwin akiwa na mwanaume wake waga hajifichi, labda kukaa naye mbali. Hapana, lazima angekuwa amebanana pale. Lakini kwamba na maana ile issue ilitokea pale palikuwa hamna chochote.
Yeah.
So ile issue ya mahusiano ilifuata after that.
Okay.
Sijui unanielewa bro. Kwa sababu kwamba eti wana miaka miwili ni uongo. Kwa naweza kusema kwamba kwa upande wangu wako sawa, wanaendana, lakini kwa ushauri wangu mimi amna, kwa sababu wale wanajua kwamba fulani yuko hivi nitamshusha brand, fulani yuko hivi nitamshusha. Kujishusha brand sio kwamba labda wewe nini, wewe utaona kawaida kwa sababu anakupenda anakutongoza, lakini wewe huwezi jua kwamba mpaka anafika kwako kuna wangapi hapo behind.
Yes.
Huwezi jua bro. Wapo wengi ambao yeye amekuja labda akakuletea hata kisimu, wanakuja wanadanganyana hata visimu brother. Anakudanganya hata na vinguo nguo ili mradi tu apate anachokitaka. Akipata unashangaa kesho anaenda kwa mwingine hivyo hivyo. Yaani akijua kwamba nimetembea na fulani na fulani na nilichokuwa nakitaka mimi kimedhamiria, anarudi. Lakini swala la kuoa prime. Yeah.
Lakini pia baada ya kuchukua ujumbe wako au tuseme kuwa maoni yako ambayo uliyatoa kupitia exclusive interview ambayo nilifanya na Edwin juzi kati, nikawa nimeyachukua na kuyapandisha kwenye Instagram ya Alobo Vibes TV na kuposti pia kwenye status yangu ya WhatsApp. Okay, baadaye Edwin alikuja akaandika maneno ambayo kidogo sio poa. Aliandika sijui umenizoea wewe. Neno ambalo lilifuata hapo kidogo lipo tofauti, siwezi nikaliongea hapa kwenye media, okay? Lakini nahisi status hiyo uliiona, maana niliambatanisha na picha yake nikawa nimepandisha pia kwenye Instagram yangu pamoja na WhatsApp yangu nani status yangu ya WhatsApp. Uliona ule ujumbe wa Edwin?
Kiukweli
Kuanzia leo sitaki mazoea tena na wewe.
kiukweli huo ujumbe niliuona. Lakini sasa kuwekea maanani kwa sababu bro, kwanza mimi huwa sichukii. Yaani mimi bro mpaka unaona nimekwazika brother, yaani sijui imekuwaje. Mimi ni mtu fulani ambao yani hata ukinichamba vipi, ukinitukana vipi, kwanza nikiamua kufanya jambo langu huwa sifeli, waga sikubali kushindwa. Kwa hiyo hata ukinichamba, ukinitukana mimi waga sichukii. Kwa hiyo swala la kusema kama sijui sitaki mazoea na wewe, sijui umenizoea sana, sijui nini nini nini, sijui jiheshimu.
Jiheshimu.
Yale ni maneno tu ambayo anaongea kwenye media. Lakini Edwin hawezi kuniambia vile bro, nikiwa naye hivi au kwenye SMS anitumie message kwamba jiheshimu bro, never ever. Hawezi kufanya vile kwa sababu anajua mimi ni mwanaume wake, nishawahi kuwa. So anaweza akapata ujasiri wa kuongea hata kwenye media chochote, lakini sio kuniambia hivi bro. Huo ujasiri hana.
Na tutarajie, subiri, tutarajie jambo ambalo ulikuwa umetuahidi kwenye media kuwa kuna birthday fulani ambayo itafanyika, na kwenye hiyo birthday ndo siku ambayo wewe na Edwin mtaenda kuzindua kazi yenu ya Chombo ya Boss. Sawa? Hiyo itakuwa au imekuwa cancelled nani kutokana na issue ambayo imehappen hapa katikati yenu nyinyi wawili?
Kwanza kesho ndo Jumamosi. Kesho tunaingia location na Edwin. I mean photoshoot. Tutakopo nani photoshoot kwenye swala la kushika picha zile za cover zile za audio. Ina maana kwamba audio itapostiwa so muda mrefu. Ina maana kwamba kama kuna jambo lolote na nahisi kwenye Jumatatu au Jumanne tunaingia location kushoot ngoma yetu Chombo ya Bosi. Na kwenye lile swala lake kama bado lipo, lazima nitakuwepo pale kama mgeni rasmi. Lazima nikwambia kwamba mimi kwenye swala la kukuchana mimi nakuchana. Ukichukia umechukia, ukinimind umenimind, lakini kwenye jambo lako lazima nitakuwepo. Kwenye jambo langu lazima utakuwepo. Kama kuna chochote utashiriki na nitashiriki, na kazi yangu utafanya, kazi yako nitafanya. Hivyo ndo nilivyo. Lakini ukiingia kwenye site ambayo mimi sikuelewi na kuchana, alafu huna cha kunifanya. Huo ndio risk gani? Yeah.
Lakini pia baadhi ya wasanii ambao walikuja kucomment ile screenshot ambayo wewe ulitoa maoni kwenye exclusive interview ya Edwin, okay? Kuna Special Boy kutoka Talent Music alikuja aka comment pale, sasa mshikaji huyo sasa analialia kwenye comment, anataka nini? Na anataka mahusiano yake awe public kuwa ashawahi kudate na Edwin ili iweje? Wewe una lipi la kutuambia kupitia Alobo Vibes TV kuhusiana na hii issue?
Kwanza naweza kusema kwamba mimi sihitaji mahusiano yangu kwa sababu mimi sina mahusiano na Edwin. Ningekuwa labda ni swala nalitaka mimi kuwa na niliwe public, lingewezekana. Sio, unanielewa bro? Lakini kwa sababu ni mwanamke nilikuwa namchukulia kama future wife. That's why sikufanya vile. Hakuna mwanaume ambao labda anampenda mwanamke sana kwa dhati afu ana nia ya kumuoa, anaweza akamweka mwanamke wake, anaweza mwanaume wake public, labda wao ishakuwa ndani. Si unanielewa? So kuna mambo fulani ambayo labda pia nilishauriwa na ndugu zake Edwin ambao kwa Marekani, ambao mimi kuna simu zilikuwa zinanifuata kabisa. Kuweka mambo ya mahusiano yetu public watu walikuwa hawataki. That's why mpaka mambo ya kuishaga. Lakini ningesema kwamba ningeamua na nikiamua, kwa sababu chat ninazo. Mimi na Edwin tulikuwa tunaongea mara nyingi sana video call, WhatsApp. Video call nazo, maongezi yale yapo, kila kitu kipo. So nikiamua labda niweke hata leo, watu watajua kwamba kweli huyu mtu ashaye kutoka na fulani. Lakini mimi sikogogo. So mtakasifa kwa hali hiyo, mimi sipendagi sana kumdhalilisha mwenzangu. Na sio kumdhalilisha, lakini sipendagi sifa kama hizo kwa sababu nikiweka mambo mimi pia nitajaribia kwa mwanamke wangu niko naye sasa hivi. So issue kama hiyo ya Special Boy, Special Boy mimi ni mwanangu. Na kila mtu ana mtazamo wake, ana muono wake. Yeye kama kaona kama mimi nataka labda kujipendekeza au natafuta kiki kupitia Edwin, yeye ndo ameona hivyo.
Lakini siwezi kutafuta kiki kwa sababu mimi mwenyewe ndo nagawa kiki kwa watu. Siwezi kutafuta kiki kwa mtu. Mimi nakuchana bro, kwa sababu Special Boy naye kama kaongea hapo, ameenda kuongea ili umfate apate kitu kupitia mimi. Si unanielewa?
Hautafuti kiki bali wewe ndo unagawa kiki.
Bro, to be honest, that's why wananiita trend boy. Mimi kila wiki lazima niwe kwenye trend. Bro, mimi sikosi interview kila wiki. Lakini ukija kuangalia Special Boy bro, exclusive yake ya mwisho bro, sijui ni mwaka gani huko. So ukija kuangalia hayupo kwenye mzunguko wa sasa hivi. That's why nasema mimi sitafuti kiki bali mimi ndo mgawa kiki. Trending boy. Yeah.
Asante sana kwa time yako na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Nawapenda sana na nawaheshimu pia na nashukuru sana kwa support yenu, na pia tuendelee kusupport hapa. Hii hapa Alobo Vibe TV ndo media ambayo tutapata habari mpya, taarifa mpya ambazo zinaendelea kutokea kila siku.
Okay, asante.
Pia msikose kutusupport sana Grand Music.
Okay.
Unajua tunawategemea sana. Tunaamini kwamba Grand Music bila nyinyi si chochote kabisa, kwamba tunaamini kupitia nyinyi sana. That's why tunahitaji sana support yenu. Tunawapenda sana. Pia usisahau kwamba Jumamosi nani Jumapili tutakuwa tuko hapa kwa na Kedi Mnyama, kutakuwa kuna wanasema sintofahamu nyingi sana, kwa sababu kutakuwa kuna bonge la vibe, watu wote watajazana hapa kwa sababu tumepata kitoto chetu cha kike.
Right. Yeah.
Tunakupenda sana. Allah Allah.
Ala. Asante sana kwa wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255. Hii hapa ni Alobo Vibes TV, behind the camera Laksha Baba, alafu kwenye exclusive interview nilikuwa na Rizkani. Bye bye.